Mimi naumia na macho, nalia na kutokuona, lakini mwanangu analia na njaa na kumkosa wa kumuita baba.
Basi mimi nitakusaidia kumtafuta mwanao pamoja na mkeo warudi nyumbani.
Kama hujasubscribe, hakikisha una subscribe na unawasha alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Kumbuka, sapoti yako ndiyo mtaji wetu. Welcome Laana ya Mama. Subscribe, like, comment.
Yule mwanamke sisi tulimkosea, sisi tuna haki ya kuwa chini yake kwa sababu hatukumsaidia lolote mpaka anapata mtoto, anamtunza mtoto, analea mimba.
Nilimtuma wifi yake nikajua atamsikiliza, lakini hakumsikiliza, ikabidi akamdharau. Basi mimi naacha hayo yote, nayaacha. Mimi nitakusaidia, nitarudisha familia yako nyumbani.
Asante mama, nashukuru. Kiswahili kilikuwa ni hicho mama yangu muda wote.
Kapipi? Kapipi?
Wewe ni nani?
Mimi Elina.
Merina,
Ndio. Mbona una mawazo sana kuhusu familia yako?
wewe umejuaje?
Kapipi, nimekupatia nafasi katika moyo wangu ya kukusaidia pale unapokuwa katika matatizo, na ndio maana nimefika hapa.
Unawezeje kujipatia ufalme wa moyo wangu wakati wewe sio mfalme wa moyo wangu?
Una haki ya kuniuliza hivyo, kwa maana sijawahi kujitambulisha kwako mimi ni nani.
Okay. Wewe ni nani kwangu mimi?
Mimi ndo yule mwanamke niliyokuokoa wakati unapewa sumu na Chuga. Pia mimi ndiyo yule mwanamke niloleta barua ya mke wako Husna pale nyumbani.
Ina maana wewe ndio yule mwanamke ambaye mama aliniambia uliniokoa kwenye mlango wa kaburi?
Ndiyo, ndo mimi.
Asante sana Merina. Unanifahamu vipi? Na unamfahamuje mke wangu? Na naomba Merina, unipeleke kwa Husna nikamuone angalau mke wangu na mwanangu.
Kapipi, haustahili kuwa na mawazo kiasi hiko. Hivyo ujionee huruma kutokana na hali yako. Pia nyumbani wanakutegemea. Mimi nitakusaidia kukukutanisha na mke wako Husna pamoja na mwanao Gift. Na kuhusu maadui, usijali, mimi nitapambana nao. Wewe kuwa tu na amani.
Sawa Merina. Basi Merina, ni mengi ambayo umenifanyia nikiwa sioni. Naomba ukaribie nyumbani kwa niaba ya kupa asante, maana isingekuwa ni wewe nisingekuwa hai.
Sawa, nitakuja, lakini sifanyi hii kazi kwa ajili ya kulipwa, ila nimefanya tu kwa ajili ya kukusaidia wewe ufanikishe malengo yako.
Ni kweli unalolizungumza, kwa sababu nisingeweza kulipa ulichokinitendea, maana umenunua uhai wangu tena. Nilikuwa nakufa. Naomba uje nyumbani kwa niaba ya asante, si malipo.
Basi sawa.
Nashukuru kukufahamu Merina. Naomba usikaidi kuja nyumbani kwangu.
Sawa, basi nikupeleke nyumbani.
Hamna shida Melina, niko karibu na nyumbani, nitakwenda mwenyewe.
Basi sawa, kuwa makini, kwa maana hii sehemu unaweza kukutana na nyoka pia.
Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo. Kuhusu nyoka, wao wenyewe wananiogopa, watanikimbia. Nitakwenda mwenyewe nyumbani, sawa?
Haya Kapipi, kuwa na amani.
Nashukuru.
Haya, acha mimi niende.
Wenjo, nilikuwa nakuamini sana, lakini sasa unanitoa imani yangu. Kwa nini umempa kaka yako, umemsomea kaka yako ile barua?
Lakini mama, mi niliamua kumpa barua kaka kwa sababu ilikuwa ya kwake.
Sasa unajua amepata madhara gani? Kunishirikisha ukaenda moja kwa moja mpaka kwake ukamsomea ile barua. Hebu muone sasa alivyoathirika kisaikolojia. Atajua macho kuwa kipofu au atajua mwanamke kumkimbia na kumwandikia talaka?
Mi nilimwambia, nikasema kilichomo ni kitu kizito, kama yuko tayari kukipokea nimsomee. Akasema yuko tayari. Hasa mi mama ningefanyaje? Na ningekushirikisha wewe usingenielewa.
Hata kama Angel, mi ni mtu mzima, sikio halipiti kichwa. Nilipokuambia hii barua tuifiche nilikuwa na maana. Hebu ona sasa kakaako sasa hivi ndani ya nyumba hataki kula, hataki kufanya chochote kile. Anataka akamtafute Husna. Anaendaje kumtafuta na hiyo hali aliyokuwa nayo? Apone, afu akishamaliza mkalishe chini. Kaka, mimi nimekutana na wifi, amelalamika hili na hili na hili na hili. Leo unakwenda kumwambia mapema, ana mzigo mzito, unakwenda tena kumpachika mzigo mwingine. Wewe ni kama unataka kumuua kisaikolojia.
Hivi mama, unahisi dunia ya sasa ni sawa na ya zamani? Saizi mambo yote utandawazi. Ndio maana sikutaka kumficha kakaangu. Je, angepata tatizo lolote kuzidi hata lilonalo, afu akafa hajasikia ukweli wake? Nabaki mnasema bora mngemwambia, bora mngemwambia. Mi nimeona tu nimwambie bado mapema, ili akae akijua ye na mke wake Husna ikoje.
Umeniuzi, sijapenda. Wewe kaka yako analalamikia kiasi kile, unafikiri ni vizuri? Anavyolalamika mimi nasikia uchungu kama mzazi. Kwa sababu mimi sipendi awe hali ile na sikutaka kumuongezea uzito. Kwani mimi nilikuwa sijui muhimu wake wa ile barua?
Kwani mama, mi ubaya wangu uko wapi kumwambia kaka ukweli? Mi nampenda sana kakaangu, sikutaka kumficha ukweli wake. Na mimi ile barua nilikabidhiwa mimi.
Alafu naona siku hizi umeweza kukosa adabu.
Mwanamke yeyote anahitaji matunzo. Kaka alikuwa hamhudumii Husna, angehudumiwa na nani? Ndio maana kaamua kumwambia ukweli wake, kwa sababu huwezi kumuoa mwanamke wa 2000 afu usimtunze ukategemea tulia. Hiyo haiwezekani mama. Kwa hiyo kaka kilichomshinda ni kuhudumia, ndio maana saizi wanahudumia wengine. Najua kama kilimuuma sana, lakini ni uzembe wake mama. Haina haja ya kunilaumu kama mimi nimemwambia kaka kuhusu yana na barua.
Angel, unabadilika, umepata walimu. Ulipotoka chuo ulikuwa huko hivyo. Hicho unachokitafuta utakipata kwa kaka yako. Sasa kama mambo yako yatakuwa hivi, umekuja kwa ajili ya kumsaidia kaka yako, unaanza tena kumuumiza na maneno madogo madogo. Aheri urudi nyumbani ukakae pale kwa baba yako, kwa sababu huwezi kunichanganya kiasi hicho. Nichanganywe na Chuga, nichanganywe na Shuu, na wewe unichanganye, na kaka yako anachanganyikiwa macho. Badala tupambane na macho apone, akishapona ndo tumkalishe chini hizo tabia alizozifanya kwa wifi yako. Wewe unaenda kabisa unambwagia. Sasa umepata faida gani?
Umekaa hapo ulikuwa unanisubiri nitoke sokoni ili unichambe vizuri. Yaani sijaingia hata na vitu ndani. Umesha nidaka. Jamani.
Umeshakuwa shangazi sasa hivi. Kwa hiyo mimi siwezi kutoka nje nikaja nikapunga upepo hapa. Nikipunga upepo namsubiri Angel nimchambe. Naona sasa unanikosea. Unanivunjia adabu Angel.
Hakuna mwalimu yoyote niliyompata. Mi ndo mwalimu, mi ndo mwanafunzi mama. Na kuhusu kusema kurudi kwa baba, siwezi kurudi kwa.
Yaani mwanangu umebadilika. Ulivyokuja hapa ni wewe na Biblia, wewe na mambo ya dini.
Hapana mama, sijabadilika. Kosa langu ni kumwambia kaka ukweli.
Siku hizi unaimba nyimbo za kiuni. Sijui mapenzi yaniue, sijui yaniteketeze. Unaona mwanangu unaharibikiwa sasa. Umeona? Kwa hiyo Zuchu aimbe, Diamond aimbe, na wewe pia uimbe. Aya, nenda basi huko studio, sijui ni studio mnasema, ukaigize uimbe vizuri. Maana siku hizi umeshatupa kila kitu. Biblia umetupa, Umetupa rozari, umeitupa, eh?
Mama, kuna muda wa Biblia, kuna muda wa rozari, kuna muda wa nyimbo za kwaya. Lakini pia mama, kuna muda unaweza ukafurahia hata maisha ya mengine ya duniani. Umekuwa mwanaume humu ndani, maana kazi zote za humu ndani zimelala. Sioni kinachofanyika humu ndani. Shida ni nini?
Dada, mimi sifanyi kazi yoyote humu ndani. Bosi ashanikataza nisifanye kazi.
Unataka mfanyakazi gani akupikie, akuchotee maji, kila kitu akufanyie wewe? Umekuwa kama nani humu ndani?
Dada, haya yote mimi nafahamu. Mimi nishaomba msamaha kwa bosi ili niweze kurudi jikoni, lakini bosi alinikatalia.
Kuanzia muda huu mpaka siku zote uwe jikoni. Unashindwa hata kujiongeza. Mwenzio Shadi akashaondoka. Kila siku shangazi anakaa jikoni, anapika vyakula vya kizee visivyoeleweka. Mimi sijalizika navyo. Naomba kuanzia muda huu ninavyoongea na wewe uwe jikoni. Lakini mambo mengine mimi ndo nitajua nifanyaje na sio wewe, sawa?
Sawa.
Mama, yule rafiki nilikwambia atakuja kunitembelea, Merina, ndo huyo hapo mamangu.
Karibu mwanangu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba mama, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Karibu sana.
Mama,
Mwanangu.
alinikuta sehemu nikiwa nimekaa, ndio mara ya kwanza kumfahamu na kumsikia, japo kuwa sijamuona, lakini amejaribu kuniambia kila kitu ambacho amekifanya katika maisha yangu. Nimegundua sijui jina la Merina, naona kama halimfai, angeitwa hata malaika au mwokozi wangu, kwa sababu kumbe ni kweli Chuga alikuwa anataka kuniua. Sasa mama, nimeandaa tu kidogo, kwa nini nisimuite angalau nimpe hata kidogo tu kasabuni ka kwenda kuogea.
Lakini Kapipi, nilikwambia kwamba sijafanya kwa ajili ya malipo, ila nimekufanyia tu kutokana moyo wangu tu ulipenda kukusaidia wewe.
Mama,
Baba.
embu jaribu kuangalia ni shilingi ngapi, maana nilichukua sababu najua sina macho. Ni shilingi ngapi?
Haya mwanangu. Mwanangu ni shilingi 50,000.
Merina, sina uwezo wa kukulipa kwa wema ulionifanyia. Hiki ninachokupa shilingi 50,000 si malipo, kwa sababu ulivyonifanyia haviuzwi sehemu yoyote duniani. Usikatae shilingi 50,000 kwa sababu laiti siku ile ungeniruhusu nikanywa ile sumu, wangetumia gharama kubwa kunisitiri kwa jeneza la 500,000 mpaka 600,000. Je, kuna 50,000 ngapi? Na watu wangepoteza mida yao kuja kunisitiri, kwa sababu nahisi kila binadamu naongea nao vizuri isipokuwa Chuga tu na Shuu ambao wamenisababishia huu kipofu.
Haya mwanangu Melina, naomba upokee. Hii sio kwamba ndugu yako amekulipa.
Asante.
Amekupa tu maji ya kunywa mwanangu.
Nashukuru Kapipi pamoja na mama kwa kunipatia hii 50,000. Kwangu ni kubwa sana, itanisaidia.
Nashukuru sana kwa kumuokoa mwanangu, lakini wema hauzwi dukani. Naomba uwe na moyo huo huo. Umemsikia alivyoongea kakaako. Hii 50,000 ni ndogo sana. Ni ndogo mno, tungetumia gharama kubwa kama ile sumu ingemuua. Lakini mimi nashukuru ulivyopokea hicho kidogo, bado sijajipanga. Kwani wewe umetokea wapi?
Mimi nakaa hapa hapa Mbondole mama.
Wewe ni mtoto wa nani hapa Mbondole?
Kuhusu wazazi sijajua mama, ila naishi na babu yangu nyumbani.
Babu ndo amekulea. Shukurani zote ziende kwa babu, na kuomba uwe na moyo huo huo aliokulea babu. Kuanzia leo mpaka kesho. Mwenyezi Mungu atakulinda uwe na maisha marefu mwanangu.
Pole kwa kutokuwa na baba wala mama, kwa sababu hapa duniani tunapita. Sisi kwa Mwenyezi Mungu ni maua, na maana hata mimi na wewe tunaweza tukaondoka. Sijui kama baba yako amekufa, mama yako amekufa, lakini elewa kabisa kila aliyeumbwa safari yake ni moja ya kwenda huko mbinguni akimaliza kazi yake. Mama, ushasikia Melina hana baba wala mama, tunamfanyaje?
Baba. Ni mapema sana mwanangu. Kwa vile tutamuita tena siku nyingine tuje tule naye chakula cha mchana, basi tutaendelea kuongea.
Sawa mama, sawa mama.
Sawa mwanangu? Haya, haya, haya. Karibu mama. Nakushukuru sana mwanangu.
Nitazidi kukuombea kwa Mwenyezi Mungu uweze kupona, na imani ipo siku utakuwa mzima.
Mwanangu Melina, umemsikia alivyoongea kakako. Hii 50,000 ni ndogo sana. Ni ndogo mno. Tungetumia gharama kubwa kama ile sumu ingemuua. Lakini mimi nashukuru ulivyopokea hicho kidogo, bado sijajipanga.
Shikamoo mama.
Maraba.
Bosi za saizi.
Ongea shida yako iliyokuleta.
Huja subscribe, hakikisha una subscribe na unawasha alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Kumbuka, sapoti yako ndiyo mtaji wetu. Welcome Laana ya Mama. Subscribe, like, comment.